Tena mwaliko, lakini mwaliko maalum. Mwambie mwaliko maalum. Mwambie ndugu yako mwaliko maalum. Special invitation. Mwaliko maalum. Nami nina mwaliko leo. Mwaliko gani huu? Tunasema kwamba money with a mission. Pesa na huduma. Haleluya. Haleluya. Nasema tena haleluya. Pesa na nini? Na huduma ya Bwana. Money with a mission. Nataka nikualike kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya wakati misho hii inakwenda ya mwaka, lakini Bwana amesha nipatieni ramani na kazi vile itakuwa. Hasa haya mafundisho ambayo unajifunza sasa, unafikiri yanataka kukupeleka wapi? Unafikiri Mungu ana mpango gani? Mambo kama yale pale. Kuna mahali Mungu anataka tufike. Haleluya. Kwa pamoja tunaweza kufika tena, tuna wivu mkubwa tufike mahali. Haleluya. Haleluya. Labda sijawahi hii, lakini nataka leo nikualike. Nataka leo nikushirikishe kazi hii kubwa ambayo iko mbele yetu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa ibada zetu za live kama moja kwa moja, ama unaingia tu wakati fulani kule, unaweza kuona na kujua tumepewa na Bwana kazi gani. Halo? Halo? Unaweza kujua tu kwamba nini tunakimbia nacho sasa. Kwa hiyo kile ambacho unaona ndicho hasa ambacho kiko mbele yetu kwa kasi na kwa nguvu zaidi kutoka sasa. Amen. Kadiri muonapo siku ile inakaribia, basi mkawe na bidii ya kuitenda kazi ya Bwana. Kadiri muonapo maovu na maasi yanaongezeka, basi nanyi mkaongezeke bidii kutenda kazi ya Bwana. Mbele yetu ipo kazi ya Bwana ambayo tunataka tuitende kwa nguvu nyingi sana. Haleluya. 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 Wanaofanya kazi hawajalala kama hivyo. Haleluya. Hey, wacha kabisa. Wakina baba wako wapi? Haleluya. Wakina baba peke yao wako wapi? Haleluya. Ai, baba wako wapi peke yao? Haleluya. Wamama peke yao na wadada humo jumla. Haleluya. Tena haleluya. Ungana unayefuatilia. Haleluya. Aya. Wanaungana na ninyi huku. Haleluya. Wote ni timu moja, wote ni timu moja. Kwa jina la Bwana tunaifanya kazi pamoja. Amen, amen. So, ninakualika mimi nakualika tuweze kufanya jambo moja hivi, tuweze kutoa fedha ya kutosha ili kwamba kuhakikisha mipango ambayo ipo ya injili na ya kazi ya injili iweze kufanikiwa kwa kasi kubwa ambayo utaiona kwa macho yako hapa duniani kabla hujaondoka. Siku si nyingi. Haleluya. Si hivi unafuatilia, si hivi unaona, ndio. Utaona kwa namna nyingine hivi punde, lakini wewe unaweza kushiriki pamoja na mimi kufanya kazi hii. Mbona kama hujaniitikia? Mimi nimenyamaza, eh? Na mwaliko huu ni maalum kwa kuwa una kazi maalum. Tuna nyanja mbili ama tatu za kufanya kazi kwa viwango vikubwa na kwa kasi na kwa kuwafikia wengi kwa haraka. Umeeleweka vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa sababu usiponielewa vizuri itakuwa shida hata ukitoa mchango wako. Lakini ukinielewa vizuri utafanya vizuri katika kile ambacho Na ninaomba ninapokuelekeza haya uchangamke na kufurahi na kusema amina nyingi. Amen. Najua mahali ambapo hapana ameni nyingi, hapana kuchangamka sana, ni mahali penye msiba. Kule makaburini kule, kule amen, amen, haleluya, haleluya, kule. Kwa hiyo hapa tunafanya kazi ya kuokoa na kufufua. Nafikiri penye kufufuliwa mtu, watu wangechangamka. Haleluya, haleluya. So tuna uwanja mpana sasa, tunakwenda katika tunakuwa katika nyanja ya media, lakini tunakuwa katika nyanja nyingine ya kwenda kwa sasa mguu kwa mguu kufika mahali, lakini tuna safari ya kutembea katika software, tutembee angani, tutembee safari hiyo ambayo na sasa ina miaka kadhaa na imekuwa baraka kwa wengi, hata kwako pia. Kama hivi unakula vitu vinavyoeleweka na Bwana na kuinua, hakika najua. Amen. So ningetaka kwamba kukualika unayefuatilia ambaye utakutana na hii, basi karibu katika kazi hii ya pamoja ambayo nafikiri next week Jumapili tutafanya zoezi hapa la pamoja live. Tutashirikiana na wewe. Mambo mengi tunafanya, lakini safari hii tutafanya live tukishirikiana na wewe ambaye unafuatilia. Unaweza kujiandaa vizuri ili ifikapo Jumapili tutakuwa tukitoa ahadi zetu, lakini na michango yetu ya papo kwa hapo tutakusanya fedha. Malengo yetu ni fedha nyingi ya kutosha, zaidi hata milioni 10 kwa sasa. Haleluya, haleluya! Kwa sasa zaidi ya milioni 10 kwa sasa. Kuna mambo tukimbie nayo kwa haraka na yanakwenda kwa haraka na yanawezekana. Hatukupelekwa kushindwa, tumepelekwa kushinda. Tutashinda katika nyanja zote kwa namna zote. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi hili kwa pamoja. Ninakualika uwe partner pamoja na sisi katika huduma hii, na tukieneza habari njema, tukieneza habari njema. Tumetumwa kufanya hivyo na tumekuwa tunafanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo na hatutaacha kufanya hivyo mpaka Yesu arudipo. Amen yako haitoshi. Na mimi huwa sipendi vitu kama hivyo vya ajabu ajabu, kama na nyamaza kimya. Amen yako haitoshi tena. Amen yako haitoshi tena. Amen yako haitoshi tena. Sidhani kama hawa watu wana njaa ya kuchosha sana. Hapana, wala hatujajifunza hivyo sisi. Mshangilie Bwana Mungu kama unaelewa nisemacho. Kwa hiyo wewe uliye mbali unaweza kutumia akaunti ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Unaweza kutumia akaunti hizo hapo. Unaweza kwenda kwa bank moja kwa moja, unaweza kwenda kwa mitandao hii ya simu ukaweza kuchangia unacho. Na ukifanya hivyo, tafadhali tuma message kwa namba hizo ambazo ziko hapo. Tuma message niweze Jua ni nani ametuma, uko wapi. Nitakuwa na kazi pia kuomba kwa ajili yako, na Bwana kufanikisha, Bwana kuinua, na nina kazi ya kuombea watenda kazi. Nasikia vizuri? Kazi ya kuombea watenda kazi kabisa, partnering. So neema iliyopo ikukute katika jina la Yesu. Kuna mambo utapenya, utatokeza upande fulani, utashangilia utukufu wa Mungu Mwenyezi. Na hakikisha jina linakuja hilo hapo ambao unaliona katika account zote hizo. Ukienda Tigo Pesa, ukienda kule na Mixx by Yas kwa sasa, zamani Tigo, ukienda M-Pesa, ukienda CRDB Bank, tuma tu kwa hata ukiwa nje ya nchi unaweza tu ukasend, ukapaa maelekezi katika nchi yako namna ya kupeleka kwa namba hiyo, na tunaweza kupokea nguvu yako katika kukimbiza injili duniani kote. Haleluya. Lakini pia ningetaka uwe balozi, elezea wengine, shauri wengine, waelekeze wengine, na naweza kufuatilia tu utendaji wa kazi hii kwa kuwa iko wazi ya YouTube Jesus Mission TV. Utakuta kazi ambazo zinaendelea kwa nguvu yako utakayokuwa umewajibika nayo. Haleluya. Na utakuwa miongoni kati ya watu ambao tumeishika kazi pamoja, tuifanye kazi ya Bwana. Amen. Na uniamini. Nimesema uniamini. Kwa kuwa ninaaminika. Hello? Uniamini because ninaaminika. Mbingu na Mungu wameniamini. Kapelekwa duniani ili dunia ipate kuniamini kwenye hii kazi. Kwa hiyo mwanadamu yako sasa nawe uniamini. Amen. Kwa kuwa ni mtu ninayeaminika. Ninaamini. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa wasiwasi, tuma mchango wako wa bidii kubwa. Hazina hiyo utaikuta. Hazina hiyo utaiona katika ufalme wa Mungu usipozimia moyo. Kama andiko yanavyo, utaikuta. Kazi hii utaikuta. Hupotezi huku, utaikuta kazi yako. Haleluya. Kwa kuwa hazina hii unaiweka kwa Bwana. Pale hazina yako ilipo, moyo wako upo. Utaikuta katika ufalme wa Mungu usipozimia moyo. Kwa hiyo kwa moyo mweupe kabisa naweza kuwasiliana nami kwa namba hizo hizo na tukaongea mengi, ukauliza, ukahoji, mambo yote yako wazi, yako clear. Naomba ingia kwenye kazi hii kwa bidii nyingi pamoja nami tuweze kukusanya fedha zisizopungua milioni ngapi nimesema? Tunaweza au tunashindwa? Usiongee ukiwa umelala usingizi, mambo hata kuongea ukiwa uko macho. Unaweza, tunaweza ama hatuwezi? Baba ndugu yako, haya mambo haya usijibu ukiwa umesinzia, ama utakuwa ujibu ukiwa uko hai, usio umekufa. Tunaweza ama hatuwezi? Tunashinda ama tunashindwa? Tunaweza ama hatuwezi? Kwa nini tunaweza? Katika yeye atutiaye nguvu. Iko nguvu. I'm telling you. Iko. Unataka hiyo nguvu? Yes. Hatuwezi kwa sababu hatuna nguvu. Hatujui. Yeyote asiye na nguvu waga hawezi. Mwenye nguvu waga anaweza. Unatiwa nguvu? Yes, unaweza. Usiongee kinyume na tabia iliyo kwenye familia yako ya Mungu Mwenyezi. Because every day I'm powered. Kama natiwa nguvu kila siku, kwa nini siwezi? Because naweza, si kwa nguvu zangu, kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Kazi yake inawezekana. Anakutumia wewe kuwezesha kazi yake. Kwa hiyo unaweza pamoja na Bwana. Amen. Bwana akubariki sana kwa mwaliko huu maalum. Nimependa niseme masikioni mwako wakati wote itabaki pale, lakini ona kwamba wakati wote kutakuwa na mambo mapya ya kia. Nataka nikwambie ndani ya mwezi huu wa 12 unaokuja utaanza kuona mambo tofauti, hata huko hata kule utaanza kuona tofauti. Kuna mambo yanakuja mbele yako na vipindi vinakuja mbele yako, kuna mambo, kuna kazi inakuja mbele yako. Hata wewe kuna kitu kinakuja kwako cha kiutendaji. Amen, amen. Bwana kwenda kukuinua hapa katika utumishi mbali. Bwana alitoa wengine, mitume wengine, manabii wengine, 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 walimu. Ni ninyi hapa humu ndani ya mwaka huu unaoisha kumalizia hapo. Wengine mnakwenda mahali, mnatoka kutumwa kwenda mahali hapa. Amen, amen. Mnatoka kutumwa, mnatoka kutumwa, mnatoka kupelekwa haraka sana kutoka hapa. Kwa hiyo jiandae, jiandae, unayo, jiandae. Bwana asemeshe, mwambie Mungu nisemeshe, Mungu nisemeshe. Omba Mungu nisemeshe, niko tayari. Nisemeshe, nisemeshe. Omba hiyo maombi. Nakwambia omba hiyo. Akwambia jambo, anajua kuna jambo. Omba hiyo kitu, mwambie Mungu nisemeshe. Nisemeshe kwa habari ya utumishi wako, nisemeshe. Halafu utapata maelekezo mengine kutoka hapa. Hallelujah. Kwa hiyo Bwana, kuna watu unayofuatilia the same way, unaweza ukajoin tukafanya kazi mahali. Labda pengine katika eneo lako unakoishi unahitaji kazi ifanyike hapo. We are ready to come. Tuko tayari kufika hapo ulipo na kazi ikaanza hapo ulipo. Haijalishi ni kijijini ama ni mjini. Tunafika pale kijijini kwako, kazi inafanyika pale, watu wanaokolewa hapo, na wewe unaona mchango wako unaofanya kazi hapo na kwingineko kwingine. Haleluya. Na unataka kumtumikia Bwana, uwanja ni mpana sana. Mwambie Bwana akusemeshe. Tunakuja huko uliko. Haleluya. Kwa nini tunakuja huko uliko? Nasema, hey, inakuwaje? Tumepewa agizo twende ulimwenguni kote. Nasi tunabeba humo, tunaishi mle ndani kwenye hilo agizo. Haleluya. Wangapi wanaishi mle ndani? Usije ukatafuta kibanda chako kingine kitaanguka cho na wewe utafia humo ndani. Wangapi wanaishi mle ndani? Mikono yao juu, wanaoishi agizo. Mnaelewa haraka nyinyi watoto wa Mungu. Wanaoishi mule ndani, mule kwenye agizo lile, tunaishi mule, sisi tunaishi humo, tunaamka humo, tunalala humo, tunakunywa chai humo, tunakula cha mchana humo, tunaongeleaga humo, tunakaga mule, tunazeekeaga humo. Hata mseme amen. Ninyi. Wa kwanza atakuwa mwisho. Mimi naenda hivyo. Naenda. Ndio, naenda. Wenda mkanikimbilia, uko wapi mchungaji? Mbona, mbona, mbona? Naambia huna miguu wewe. Kila siku nilikuwa naongea na wewe. Bwana sasa anatupeleka mahali. Wangapi tutaenda pamoja namna hiyo kwa spidi kubwa? Tunaenda mahali, tunaenda. Anayekuambia anaelewa, tunaenda. We are going somewhere. Kwa hiyo nikualike kabisa kabisa. Milioni 10, zaidi ya milioni, zaidi ya milioni 10. Angalia utaweka ngapi pale ili tufike milioni 10. Hiki si kitu kidogo tena. Tena ni unajua sasa Tunamaliza mwaka. Hebu ona kama ni sadaka yako ya mwaka. Unaelewa ninachokizungumza sijui? Nyewe wenye masikio na macho mawili na mmebarikiwa na Bwana, mnanisikia? Hii ni kama sadaka ya mwaka, ni kama kitu. Hebu fanya kitu kinachoeleweka. Kama Mungu mwaka huu tena, kama unipa kibali cha kufika mpaka muda huu, wengine wameishia hapo njiani, mimi wengine wamekosa nafasi hiyo. Labda kama umekuwa kwenye nafasi hiyo sasa hivi ningesema ningekuwepo ningefanya hivi Mungu. Kama nimefika hapa leo, hebu nifanye kitu kama jambo la mwaka kumshukuru Bwana na kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili nawekeza mwisho wa mwaka huu kwenye kazi ya Mungu. Sadaka yangu Bwana uniangalie katika utumishi huu, na Bwana akupe favor ya kuingia majira mengine. Haleluya, haleluya. Hapa tulipo tuko mwisho kabisa. So wengine wakiwa wanafikiri kujiandaa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, kutoa makafara ya mwaka mzima, kufanya hiki na kile, wengine nitafanya mambo mpaka kufuru. Yani wengine wanawaza kufanya mabaya, wengine tayari wana promises za kusafiri kwenda tu si wapi, nikatumie nje ya nchi, nikatumie huku. Wameshapanga kwamba mwezi huu wa 12 nataka nika enjoy life, sababu nika spend money, nikatumia mahela tu, nimetafuta mwaka mzima, kwa sasa nikatulie. Wengine sasa hebu fikiri wewe sasa, wewe wa Mungu mwaka mzima, hebu naomba fikiri hii kazi imekuja kwa wakati maalum. Haleluya. Wenye akili wanaelewa, wasio na akili watabaki watu wanashangaa shangaa. Wenye frequency wanaelewa. Fanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Maana wengine si jambo la kificho. Wengine misho ya mwaka huu wanakwenda kutoa makafara ya ajabu sana ya kufunga mwaka mzima. Ni makafara ya ajabu sana, makafara kweli kweli kwa shetani, kwa miungu yao, kwa matambiko yao. Watachinja wengine mbuzi, wengine ng'ombe, wengine watapeleka hiki, watapeleka dhahabu nyingi, wengine kila mmoja watafanya mambo mwisho namna ile. Wewe wa Mungu unafanya nini? Unapanga nini? Usije ukafanya katika namna ya uchoyo. Kwenye kinachokuambia zaidi ya 10 millions Tanzania shilling. Sawa? Tanzania more than 10,000. So unaweza ukafanya pote pale ulipo duniani, ukashiriki pamoja nasi mambo hayo makubwa, kazi ya injili tukimaliza mwaka na kuanza mwaka, mipango mbalimbali. Na ipo ndani ya mwezi wa 12 huo kutakuwa na changes nyingi katika huduma yetu ya vitu vingi ambavyo tunakusudia kufanya kufikia pale ulipo, na Bwana akiendelea kukubariki na kubariki wengine zaidi. Naomba uwe mmoja kati ya watu ambao watakuwa unapoona kazi hii una sababu ya kusema naam Bwana, nashukuru kwa maana naam Mungu. Utakapokuwa unaona popote pale ujisikie proud, ujisikie jeuri fulani, ujisikie kujivuna katika Mungu kwamba Mungu thank you because ninahusika na utume. Hallelujah. Bwana akubariki sana. Bwana akubarikie tena na tena. Hadi wakati mwingine unayefuatilia, fanya hivyo Jumapili bila kukosa. Kwa Jumapili inayokuja tutaweza kuwa na changizo hizo, tutakuwa live pamoja na wewe. Kwa hiyo unaweza ukafanya, ukatuma message zako, ukatuma fedha, ukaleta message. Unaweza kufanya hiyo kitu hata kuanzia sasa. Weka mali zako vizuri, then tutaweza kuangalia kutoka nje kule uliko, tutaweza kukusanya kwa pamoja na kujua kutoka nje namna gani na kutoka hapa namna gani, then tutaelewa na tutaanza moja kwa moja kuingia kwenye kazi ambayo Bwana anataka tufanye ndani ya majira haya. Jina Bwana libarikiwe sana. Ni kwa ya kwamba utaona changes za kutosha katika huduma hii kwa kile ambacho utaweza kufanya kama kitu muhimu cha mwaka. Hallelujah. More than 10 millions Tanzania shilling. Bwana akubariki sana. Hongera kwa kufuatilia. Hadi wakati mwingine. Shalom.